Kuelekea mchezo kesho dhidi ya Dar Young African, sisi kama Coastal Union tumejiandaa vizuri kabisa kwa sababu tumepata wasaa au kama siku 2 tumekuwa na session yetu ya maboresho kutokea mchezo uliopita, lakini pia tumepata nafasi ya kuandaa mbinu zetu na mpango bora kuelekea mchezo dhidi ya Yanga, huku tukifahamu kabisa ubora ambao Yanga wako nao, kwa sababu tunafahamu kabisa wao wanapambana ili waweze kupata ubingwa kwa msimu mwingine tena, lakini pia Coastal Union pia tunapambana kwa ajili ya kuendelea kuja katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo mzuri wenye ushindani ambapo Yanga watauliza maswali na Coastal watayajibu, lakini pia Coastal hautacheza kinyonge, pia lazima tuulize maswali tuone kama nao pia wanaweza kutujibu. Kwa hiyo nategemea kuwa mchezo wa kiushindani kwa timu zote mbili. Toka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine unakutana na timu tofauti tofauti. Kwa hiyo kila timu inatumia mbinu tofauti tofauti. So manake kuelekea kucheza na Yanga, Coastal pia tutakuja na mbinu nyingine ambapo itasaidia kuwakabili na kuuliza maswali mengi sana timu ya Yanga African kesho. Ambalo Yanga wameweza kulifanya, sisi kwetu Coastal hatujaweka kama ni focus kubwa sana kwa sababu ni sehemu ya mabadiliko ya kawaida katika timu mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kocha aliyopo amekuwa kwenye akihudumu katika nafasi tofauti tofauti katika timu ya Yanga. Kwa hiyo tunajua anaifahamu na wachezaji pia wanamfahamu. So tunategemea Yanga yenye staili ya uchezaji ile ile na sidhani kama mwalimu atakuwa na impact ndani ya siku moja kutuletea kitu tofauti. So tumejiandaa kuwakabili kwa jinsi ambavyo tumejua ubora wao kimbinu, lakini pia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. So Coastal Union, there's no pressure at all. Mashabiki wana Mangush, wana Tanga, tunaomba bado muendelee kuwa na imani na vijana wetu na vijana wanaahidi kuleta mchezo mzuri kuelekea kesho. So kikubwa kutoka kwenu tunaomba sana muendelee kusupport, muendelee kutuweka katika sala na maombi yenu, dua, ili timu yetu iweze kufanya vizuri kesho. Yeah, kwa ufupi ningeomba kabisa moyo wao wa ushabiki waje walioko Dar es Salaam, Tanga waweze kufika karibu katika uwanja wa KMC kesho ili kuweza kuanikiza timu yetu ipate matokeo ambayo tunayatarajia kwamba itakuwa ni matokeo mazuri.
Hapa wote tuko salama na tumeendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi ya Yanga. Wachezaji wote tuko na morali, tuko na morali kwa maana tunaamini kila mechi iliyo mbele yetu ni mechi ambayo tunahitaji kupata matokeo mazuri, hivyo tupo tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Yanga. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tunaona kila mechi inatuhitaji tuweze kupata matokeo ambayo ni mazuri ya kututoa katika nafasi tuliyokuwepo na kuweza kutusogeza nafasi ambayo itakuwa nzuri na kuifanya timu iweze kusalia ligi kuu ikiwa katika mazingira salama. Kwa naamini mechi ya kesho itakuwa miongoni mwa mechi ambazo zinatuhitaji tuweze kupata matokeo mazuri ili kuweza kututoa sehemu tuliyokuwepo. Kwa hiyo itaenda kuwa mechi nzuri ambayo inatuhitaji tuweze kupata matokeo mazuri.